Kwa majina naitwa Hassan Amiri Mwina, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Kihonda Kilimanjaro anakoishi bondia maarufu Twaha Kiduku.
Bondia wako ana pambano tarehe 26 kama mwenyekiti wake, kama jirani, mdau wa ngumi, lakini anawakilisha pia mkoa wa Morogoro. Una lipi la kumwambia?
Kifupi cha kumwambia bondia wangu ni kuwa najua yaliyopita si ndio tugange yajayo. Nina imani kabisa safari hii tunamkalisha huyo Mganda, nina imani anachukua ubingwa kama kawaida. Atamchapa tu mapema tu. Kwa hiyo uhakika ninao. Namwamini.
Kwa namna gani kama mwenyekiti unahamasisha wananchi wako kumsapoti bondia huyu ambaye akitoka anakuwa amewakilisha mtaa wenu?
Nashukuru kwa kweli ndugu mtangazaji, naomba nikwambie Kilimanjaro, mtaa wa Kilimanjaro unamsupport sana bondia Twaha Kiduku kwa sababu kwanza ni mwananchi ambaye asiyependa kujikweza, hana makuu. Kila linalotokea mtaani huwa ni mwepesi kushirikiana na wananchi wa mtaa. Kwa hiyo wananchi wa mtaa wa Kilimanjaro wako pamoja na wanahitaji pambano hata liwe kesho. Wanamsapoti sana mwenzao, ndugu yao Twaha Kiduku wanamsapoti vya kutosha. Kwa hiyo wanatamani, nina imani kabisa atashinda kwa support tunazompa mtaa wa Kilimanjaro.
Pata nafasi ya kuzungumza na mwananchi wako baada ya kupoteza Mwanza akarudi hapa, lakini pia kama unapata nafasi ya kuzungumza naye sasa hivi una kitu gani cha kumwambia kuelekea Disemba 26?
Nashukuru ndugu mtangazaji, namwambia Twaha Kiduku kwanza nishaongea naye baada lile pambano kuisha. Nilishakaa naye chini, nikazungumza naye, akaniambia mwenyekiti, naomba unipe nafasi. Likitokea pambano lingine na uhakika sitokuangusha. Kwa hiyo namwamini kabisa bondia wangu Twaha Kiduku, nina imani kwa jinsi ninavyomfahamu. Namuomba tuwafanye mazoezi sana ili asituangushe wana Kilimanjaro na wana Morogoro kwa ujumla. Ndio.
Mpinzani anawaangalia sasa kutoka Uganda, mna lipi la kumwambia?
Naam.
Anakuja Tanzania, matumaini yake ya kushinda na kuondoka nyumbani kwao.
Ndio. Nashukuru ndugu mtangazaji. Yaani mpinzani namwambia kwa mara nyingine tena, safari anakutana na moto kwa peke yake, atauona mwenyewe. Nina imani atakalishwa mapema tu. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Na imani kabisa mpaka raundi ya 5 bondi yangu atakuwa kashashinda na uhakika.
E bwana, kwa majina naitwa Young Swati Mude Zwati, kitaa kizima kinanijua wanangu wao hapa. Mude Swati ndo majina yangu hayo. Mimi ni mshabiki wa Twaha Kiduku. Ndo bondia yetu hapa mtaani, tunamkubali sana blaza, anatuwakilisha ndani ya kitaa hiki. Ndo bondia wetu. Tunakubaliana na jinsi anavyofanya kwa sababu kwanza kama mkubwa yeye kama yeye anapenda sana kutusupport wadogo zake, anakuja hapa anasupport, umeona? Licha ya kusupport tu ni mtu wa watu, umeona? Afu kitu kingine tunapenda jinsi anavyofanya. Anapambana kwa ajili ya taifa, anapambana kwa ajili ya mtaa wake na anapambana kwa ajili ya familia yake. Tunakubali anachokifanya kikweli na tunampenda na sisi ndo mashabiki zake. Sijui kitu kingine ambacho
Tarehe 26 anakutana na bondia kutoka Uganda huko. Amna raundi ya ngapi mpinzani wenu anakaa?
Kiukweli ule ni mchezo na kama michezo mingine huwezi ukamtabiria mtu kwamba atampiga raundi ya ngapi. Ila kwa jinsi kaka mkubwa tunavyomkubali na kwa jinsi game alilotoka kupoteza, tuna imani kwamba hata tuangusha. Ila kusema kwamba raundi ya ngapi, hiyo ni mipango mingine, na kusema ushindi, hiyo ni mipango mingine. Ila tunauona ushindi mbele yetu.
Nyie mnatamani raundi ya ngapi yani?
Kwa mujibu wa mchezo jinsi utakavyokuwa na vipenzi vya mashabiki. Wanangu, mkikuwa mnapenda tupate matokeo raundi ya ngapi? Ngoja sasa mimi nizungumzie. Tukisema raundi ya tatu, kuna wengine wameingia kupata burudani. Kwa hiyo ukimwangusha mtu raundi ya tatu inakuwa sio kweli. Mimi nilikuwa naomba iwe raundi ya tano. Raundi ya tano ndio itakuwa vizuri zaidi kutokana na hata kama yule alotoa kiingilio kwenda kuangalia burudani anakuwa naye kidogo kafaidika, kaona kweli mpinzani alikuwa na changamoto na mchezo umeonekana, umeona?
Mambo ya KO raundi ya kwanza.
KO hizo mwachie Tyson. Sisi tunataka tupige mtu, tupate burudani, tuone michezo. Anatoa kama mkubwa, si unajua kama mkubwa anatoa. Tunamkubali show show. Oya, hamna kupoa. Championi mawe.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Kuhusu Watanzania, naomba Watanzania wenzangu tuungane kwa dua. Moja kwa moja wote tumuombee blaza yetu Twaha Kiduku, bondia mawe, jitu kubwa, lile tembo kweli kama jeshi. Si unajua Hivyo. Hatuwezi tukamwacha mtu salama kutokana na nini unajua? Sister iko vipi? Uwezi ukalirudia kosa kama unajua nini maana ya kosa.
Ushaelewa? Uwezo ukalirudia kosa kama neno unajua maana ya kosa. Kaka mkubwa tulimwamini, katuaminisha sana. Umeona, akaja akapoteza game ya mwisho. Kwa hiyo hii hapa game inakuwa game ya kisasi. Hii hapa game anatulipa sisi mashabiki, apambane kwa niaba yake, ila anapambana kwa niaba yetu sisi mashabiki. Katuaminisha, tumemwamini, afu akaja akazingua. Kwa hiyo sasa ili tumwamini zaidi inabidi game aperform, ashinde ili tuendelee. Oya wanangu huko nyuma. Oya
Naitwa Ndanda 26, ye mwenyewe champion ananielewa na ndio mwanafunzi wake wa mtaa nawakilisha na kama yeye anavyowakilisha. Nachokiamini sisi katika mpambano wake huu, yani kama anavyosema mnyama karudi mjini. Hatuachi kitu. Raundi ya 4 tunaacha mtu chini. Hatupigi na watoto wadogo.
Bado mna imani na champion? Amepoteza, ame nini?
Tunaamini sana kwa 100%. Yaani tunachokiamini sisi mpambanaji wetu atatufikisha mbali. So yeye mpaka mtaa wake tu wenyewe. Na alisema alichokisema yeye, akitoka huko akirudi, anataka anzishe bonus kwa ajili ya vijana wake. Yaani kuwa kama timu yake ya mtaa. Anataka tutoe na sisi vijana wake wa mtaani tufike naye kama alipotufikia yeye sasa hivi.
Oya, njoo huku kwenye shosho.
Kitu gani naweza kumwambia Twaha sasa hivi anakutazama, unatamani kumwambia nini?
Yaani championi kama championi ninavyompa ushauri au ninachomwambia, amsikize sana mwalimu, kwa sababu tunachotaka sisi kwanza kama mashabiki zake, ule mkanda uliondoka South tunautaka urudi. Hatuna mambo mengi sana kwa sababu sisi watu wa Morogoro tunajijua, hatuna mambo ile, si ugali wetu dona, sembe, tunaachia wanaume wa daa.
Kiukweli kwa jina naitwa Kasembe. Kwa naombea bro wangu ashinde tu Kiduku kwa sababu rafiki yangu sana, hadi namba zake ninazo, naongea naye sana. Yaani namshukuru, namuomba Mungu atusaidie tatushinda raundi ya tatu. Na Mwenyezi Mungu amuongozee sana kwenye nani siku ya mpambano wake. Yaani tunaomba sana, yani atuze sana kichwa chake, akili yake yani. Amsome adui yake, jinsi gani ya kumshambulia na jinsi gani ya kumshusha. Yaani sasa
Unawaambiaje sasa Watanzania ambao wanakutazama?
yaani nawaambia Watanzania wenzangu, yani tumpe sana, tumuunge sana mkono nani Mtanzania mwenzetu Twaha Kiduku, kijana mdogo sana. Yaani ukimwangalia yani anashika na kila mtu, anasaidia kila mtu. Kiukweli tunamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie sana kwenye mpambano wa kesho.
Sure.